Na taarifa sasa Sheldon Sahlu kwa biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Buronya, wadi ya Shamakhokho katika eneo bunge la Hamisi. Hii ni baada ya bawabu wa miaka 72 kuuawa kinyama usiku wa kuamkia Jumapili alipokuwa kazini katika kituo cha kibiashara cha Senende.
Mapema Jumapili hii wafanyabiashara na wakazi wa kituo cha kibiashara cha Senende eneo bunge la Hamisi kaunti ya Vihiga waliraukia mshangao baada ya mwili wa mwanaume wa makamo kugunduliwa nje ya duka moja katika kituo hicho ukiwa na majeraha mabaya kichwani. Baadaye ilibainika kuwa mwili huo ulikuwa wa bawabu Nathan Muyonga anayelinda doria katika duka moja katika soko hilo.
Wakati nilitokea huko nikakuta mlango makafuli hakuna, wamekata. Na hivi wakati nilisutuka nikaambia jirani, ai, kuja nione yako hii mlango yangu watuka. Akakuja akaona, akakutuka kakua. Tukapigia yako mtu mwingine simu, enda cheki yeye kama nyumbani kwako ako, kwa sababu hiyo ndiye anakuanga watchman.
Kulingana na Joseph Ingara, mfanyabiashara mmoja wa duka lililovunjwa na majambazi hao, kabla ya kumua mzee huyo, walipora zaidi ya bidhaa za kima cha 80,000 na kisha kuteketeza kibanda katika soko hilo.
Basi tukaenda mpaka kwake tukakuta hakuna. Tukauliza mama yake, mama, mzee ako wapi? Mama akasema, ai, mzee sijamuona hajakuja. Basi tukatoka huko tukaingia mahali ninafanyanga kazi, tukaanza tu kutafuta. Tuka ingine ilikuwa hapo kando, tukakuta mwili wa mzee wameua wameweka hapo.
Joshua Dagala, mmoja wa bawabu katika kituo hiki, anasema jaribio la kumua mzee huyo limekuwepo mara si moja na kila wakati wamekuwa wakihofia.
Hata siku moja ilikuwa hapo nyuma, watu walimvamia usiku, nikafanya kazi mingi sana. Nikafanya kazi mingi sana, nikapeleka huko Hamisi, nikapeleka Kaimosi huko. Tayari watu walitoroka. Hata kama tungekuwa nao sisi wote tungeenda. Hii ndugu yangu amevamia siku ya kwanza nikamzuia, siku ya pili nikamzuia. Leo sijui walijua mimi hakuna.
Nyumbani kwake marehemu huzuni umetanda. Mjane Joyce Miyonga anasema si kawaida kwa mzee kuchelewa kurejea nyumbani mapema, na alipokosa kurejea mapema leo alijua mambo hayakuwa sawa.
Alafu akasema huko Senende si kuzuri sana, watu wanaanza kuleta maneno maneno, lakini mimi najipicha tu. Sasa kwa hiyo nikienda huko juu, ujue ukisikia mimi naongea ujue Mungu amenionea, amenibariki, nimeamka asubuhi mimi nakuja huko. Sasa leo nilingoja akupata mzee.
Familia inadai mzee Miyonga amekuwa akitegemewa kwa kila jambo nyumbani na kuuliwa kwake kumeiacha katika njia panda.
Mzee alikuwa anashona tu vikapu hapa na kuuza na kupata kitu ya kukula. Akienda huko kwanza akapata kidogo anampea, lakini kazi yake sana anakaanga tu hapo kwa nini ya kushona vikapu. Sasa hapo nimestuka sana. Nimestuka kwa maana mimi niko hapa na mtoto anasoma. Watoto iko hapo wengine wadogo wanasoma. Yeye ndiye anashona vikapu ninakula. Mimi siendi mahali.
Visa vya mauaji ya mabawabu katika kaunti ya Vihiga vimekuwa vikiongezeka siku za hivi karibuni, wakazi sasa wakizitaka asasi za usalama kuimarisha misako ya usiku ili kutia mbaroni magenge yanayosambaratisha usalama.
Senende ikiwa iko na sehemu kubwa ya biashara, tunahitaji serikali iweke police post Senende, waweke police post ili at least isaidie kwa uhalifu ambao uko Senende. Kuna vijana wengi wako idle hapo Senende sana, serikali tusaidie.
Salama hakuna hapa, kila kitu inafanyika hapa. Tukipeleka watu hata kwa police station tena wanatoka. Sasa tunataka maaskari wakuja hapa tuwaongeleshe, tujue nini iko hapa, sababu si safari ya kwanza.
Mwili wa mwenda zake uliondolewa na maafisa wa polisi wa kituo cha Serem na kupelekwa hifadhi ya maiti ya hospitali ya jumuiya ya Kaimosi, polisi wakiendeleza uchunguzi wa kisa hiki. Nikiripotia runinga ya West TV kutoka kijiji cha Buranyo kilichopo wadi ya Shamakhokho eneo bunge la Hamisi, jina langu ni Sheldon Asa.